Wengine hawakushiriki uchaguzi, wamezuiwa. Ninyi hamjajua mtego uliokuwa unawekwa. Wamebadili njia tu. Wamebadili njia tu, lakini lengo lao ni lile lile. Walikuwa wanataka tusiende kwenye uchaguzi. Wakisema walikuwa wanataka tusiende kwenye uchaguzi, wakisema mpaka tufanye kwanza marekebisho haya na haya na katiba, wakijua katiba haiwezi kupatikana ndani ya miezi mitatu. Kwa hiyo ili muda wa kikatiba wa serikali iliyopo ungeisha, halafu waje waseme tuna serikali ambayo iko nje ya kikatiba. Warudi tena kwenye hii vurugu. Ukisafiri na mtu ambaye hataki safari utamjua tu. Ukimpa viatu anasema vizito. Ukimwambia ondoa viatu anasema chini pana moto. Atakuwa anabadili sababu tu. Sasa hii ni nchi. Hii ni nchi, hatuwezi tukafanya mambo kwa misingi ya hisia. Tuna sheria, tuna katiba tumejiwekea. Hii ni nchi ina katiba na sheria mama ya kuheshimiwa namba moja ni katiba. Hatuendi tu kwa hisia hisia, ni katiba. Sasa wale wanaowatuma hawa wanaharakati hawa na wengine wengine wanaochochea, wale wanaowatuma wao lengo lao hata si uchaguzi. Wanafanyaga hivi hivi kwenye nchi zinazogundua rasilimali. Wanafanyaga hivi hivi. Ni vile kwa sheria za kimahusiano ya kimataifa hauruhusiwi kutaja taja taifa lingine. Ningewatajia walifanya taifa gani na taifa gani. Mataifa yale yaliyogundua rasilimali walifanya hivi hivi. Ndio maana hayati Magufuli kila wakati alikuwa anawaambia vita ya kiuchumi haijawahi kukoma. Wanafanyaga hivyo. Na ninyi mnaangalia uchaguzi, wenzenu wanajua Tanzania imegundua madini adhimu inayoifanya Tanzania itakuwa nchi ya kwanza Afrika kwa wingi wa madini adhimu, uranium pamoja na mambo mengi. Wanajua itakuwa nchi miongoni mwa nchi 9 duniani zenye madini hayo adhimu ambayo ndio madini yanayohitajiwa zaidi sasa hivi duniani. Wanajua Tanzania katika hii miaka hii ndio mradi wa gesi unataka sasa kuanza kutekelezwa na mauzo kuanza kufanyika. Wanajua ndio Tanzania sasa inataka kuuza chuma, ni miongoni mwa nchi 5